Tutajikita zaidi katika kuhakikisha Geita kwa maana ya halmashauri ya wilaya tunapata maeneo ya kuchezea mpira wa miguu. Kuna maeneo yapo lakini sio rasmi, kwa hiyo yarasimishwe. Lakini pia tunadhani sasa huu ni wakati Geita kama Geita ambayo kwa halmashauri yetu ya wilaya ni kitovu kikuu cha uchumi, basi tufanane na hali hiyo, tuweze kuwa na kiwanja kimojawapo ikiwezekana ambacho kina miundombinu yote na kitambulike kuwa ni kiwanja rasmi cha wilaya. Na baada ya hapo sasa tutajielekeza katika hayo maeneo mengine.
Kamati ya uchaguzi ndio nilikuwa katibu mkuu wa kamati ya uchaguzi ya GEDIFA. Wa 12 tukawa na uchaguzi ambao umefanyikia Alpha Hoteli hapa, na bahati nzuri mahudhurio vilabu vimejitokeza vizuri. Kasro Geita Gold ndio akuleta wawakilishi, lakini vilabu vingine vimeleta wawakilishi wote wawili, vingine mmoja. Kwa ujumla tulikuwa na wapiga kura 50. Kwa upande wa mwenyekiti alikuwa mgombeaji mmoja, kwa hiyo kura zilipigwa za wazi. Kwa baada ya kuwa amejieleza, akaulizwa maswali matatu akayajibu. Baada ya hapo kura zikapigwa, basi kura 44 zikawa zimemuidhinisha na kura 5 zikawa zimemkataa, lakini moja kwa moja akawa tayari amepita kwa sababu alivuka nusu ya wapiga kura.
Asante. Kwa majina naitwa Msuka Charles Msuka. Kwa leo nimefanikiwa kupata nafasi ya mjumbe kamati tendaji ya chama cha mpira wilaya ya Geita. Mipango mingine ni kuwepo na uwezekano wa kutafuta uwanja. Tunaamini kwamba Geita bado ina maeneo mengi makubwa. Nadhani ni kuangalia na kuwasiliana na watu wa ardhi kuona maeneo ambayo ni rafiki na nafuu kwa ajili ya kupata kiwanja chetu cha mpira.
Mfumo wa namna hii kama vile tutakapokuwa tumepata eneo la viwanja na tutakuwa na kiwanja chetu kama chama ambacho kitakuwa kinaratibiwa na chama cha mpira wa wilaya ya Geita. Kwanza itakuwa imeturahisishia sisi, lakini pia itakuwa imetuongezea nafuu kwa maana ya kwamba tukihitaji kufanya mazoezi kwenye timu zetu tutakuwa na maeneo ambayo ni sahihi na maeneo ambayo yanaruhusiwa, na hata kama tukihitaji friend match pia tunaweza tukapata nafasi zaidi nzuri kwa ajili ya kucheza na kufanya maandalizi mazuri kwa ajili ya mashindano.